Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV. Habari za leo, habari za leo wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine cha michezo. Na hii michezo bado tunaiangalia michezo inayotokea katika nchi yetu ya Tanzania bara, ambako ligi kuu yetu imekuwa na msisimuko sana kuliko ligi zingine za Afrika Mashariki na Kati. Habari tuliyokuta sasa hivi ni habari kuhusu Haruna Niyonzima kukubali kuja Yanga kwa dau la shilingi milioni 60. Yanga wamejitosa kumpa Haruna Niyonzima dirisha dogo milioni 60 baada ya kuona kwamba wana upungufu mkubwa pale katikati na kwamba muunganiko wa timu yao inakuwa sio nzuri. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hapo vile vile mimi mtangazaji wenu naitwa Fabidigo. Okay, habari hii ni kweli zaidi ambayo sasa tumeinasa katika viwanja vya Yanga, huku wakisema yeye lazima atumie tu hela kwa sababu ashafeli usajili uliopita, na usajili huu hata sajili huyu na ni kocha Mwinyi Zahera, hiyo anamsajilia ili yeye aweze kufundisha. Ndiyo maneno ambayo tumeyapata sisi chini ya carpet. Kwa nini wamesema hivyo? Wabena Mwinyi Zahera walishampa hela za changia Yanga, bado afanye vizuri, yani ameboronga vya kutosha. Katika yote kwa yote, huyu Haruna Niyonzima amekiri ya kusema yeye endapo atapewa milioni 60 hizo, yeye yupo tayari kutua kwenye viwanja vya Yanga, maana kazi yake ni hela, kazi yake ni mpira, yeye hawezi kusita kwenda Yanga Sport Club. Sasa ni kwa nini Yanga ametoa milioni 60 kwenye dirisha dogo? Wametoa milioni 60 kwenye dirisha dogo kisa kuitengeneza timu yao, maana timu yao ni kubwa, alafu inaelekea kuwa mbaya zaidi. Alafu vile vile ipo kwenye hatihati mbaya hata ligi kuu kupigwa pigwa na timu zingine, sababu iko vibaya zaidi kwa sababu haina muunganiko. Moja, mbadala wa Ajibu haonekani. Mbili, mbadala wa Makambo haonekani. Sasa ndio hivyo Msola anasema lazima huyu mtu aje, ambaye anaitwa Haruna Niyonzima. Wengi wao wanasema umri wa Niyonzima umepita, akasema hapana, chukulia wenzetu wa kina Simba, kuna Meddie Kagere, kuna Pascal Wawa, kuna Erasto Nyoni, watu wale ni wakubwa, lakini angalia viwango wanavyoonyesha ni zaidi ya wale watoto wanaocheza mpira pale. Lakini ukianza kuangalia Pascal Wawa anampiga benchi Mlipili na wachezaji wengine wadogo wadogo. Ukimwangalia Kagere anapiga benchi wakina Ajibu ambao ni wadogo na wachezaji wengine ambao ni wadogo. Sasa kwa nini sisi tushindwe kumchukua mchezaji naye juu kisa tunasema umri? Watazingatia jinsi gani mkataba ataenda nao. Usisahau kusubscribe na kulike Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.